Maji ni rasilimali muhimu katika maisha ya kila siku ya binadamu. Waswahili wanasema maji usipoyanywa basi utayaoga. Kwa dhana hii kila mtu anatambua umuhimu wa maji. Katika kulinda rasilimali maji, serikali imeweka sheria mbalimbali zinazotoa ulinzi kwa rasilimali hiyo muhimu ili isipotee. Lakini licha ya kuwepo kwa sheria, tumeshuhudia uharibifu wa vyanzo vya maji unaotokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu zinazofanyika karibu na vyanzo hivyo, ambapo hupelekea ikolojia eneo hilo kuharibika. Uharibifu wa chanzo cha maji cha Mto Mori uliopo wilaya ya Rorya mkoani Mara ni moja kati ya uharibifu unaotajwa kuwa shubiri kwa wakazi wa kijiji cha Chereche na maeneo jirani ya mto huo.
Baada ya mto Mori kupoteza mwelekeo wake na kuelekeza maji katika bwawa hili la Uwachero, kitendo kilichopelekea bwawa kuzidiwa na kuvunjika, sasa tunapata madhara kama yafuatayo. Kwanza, mawasiliano kati ya kijiji cha Chereche hususan katika vitongoji viwili Obolo pamoja na kitongoji cha Nyalugusu ambacho sasa kimebaki kama kisiwa ni ya shida sana. Tunavuka kwa kutumia chombo ambacho ni cha mbao kinachoitwa mtumbwi, kwa maana ya kwamba hicho chombo kinavutwa kwa kamba na kinaelea katika eneo hilo ambalo sasa lilivunjika. Lakini zaidi, eneo hili limekuwa hatarishi sana kwa maisha ya mwanadamu. Kulingana na adha tunazopata, tulikuwa tunaomba msaada wa serikali iweze kutusaidia kwa kuweza kuziba eneo hili ili shughuli za awali zirudi, lakini pia bonde la mto Mori lielekezwe ili wakazi wa kijiji cha Chereche kwa ujumla warudi katika system ya maisha yao ya awali.
Bonde lile lilikuwa linategemewa kwa kilimo cha mazao ya chakula hata na mazao ya biashara kama vile mpunga, mtama, mahindi. Ni bonde ambalo lilikuwa tegemeo kubwa kabisa. Kama mlivyoona, maji sasa hivi yametamalaki sehemu zote, na mvua ikinyesha upande wa mashariki kidogo tu mto unajaa, na hivyo hata kusababisha mazao yote. Sasa hakuna zao lolote linalostawi pale. Hata mifugo sasa hivi imeathirika vibaya, kwani maji mengi, maana nyasi wanategemea huko. Hapa ni kijijini, kule ndiko nyasi zilipo. Kwa hiyo mifugo inaathirika. Ukijaribu kuvuka, mifugo wengi wanakufa. Kwa mfano, nina uhakika kwamba mwaka huu tu peke yake karibu ng'ombe 10 na kitu wamekufa pale.
Maji kipindi yalikuwa yakijaa, yani tulikuwa tunapata shida, pengine hatuvuki, yani matatizo, ndo baadaye wakaja wakafanya mtumbwi, ndo sasa tukawa tunapita tunaenda center, lakini yakijaa sana kupita tena ni shida sana.
Shughuli kuu ya kiuchumi kwa wakazi wa kijiji hiki ni kilimo, ufugaji na uvuvi. Athari ya uharibifu wa mto Mori nayo haijawaacha salama kundi hilo.
Baada ya huu mto kuchepushwa kuja huku, sisi kama wakulima ndani ya kata hii, asilimia yetu kubwa tulikuwa tunategemea mashamba yetu kwa kilimo cha mpunga, mitama na mahindi. Ndio mazao tulikuwa tukiyalima hapa na bustani. Lakini kuanzia huo mto uchepushwe kuja huku, tuna hatari sasa haswa hususan kwenye njaa. Mashamba yote yameenda na maji. Tunapolima pote ni maji tu mpaka majumba. Kuna miji mingine, baadhi ya miji inayoishi maeneo ya kule mwishoni, yani mto umewafikia kwenye miji zao na nyumba zao zimeanguka.
Mto umeacha mkondo wake wa awali. Tulikuwa tunalima mazao kama mtama, mahindi, aina yote na mpunga vile vile, lakini baada ya huo mto kuacha mkondo wake, sasa hivi hatupati mazao, hatulimi kule wala hatufanyi kitu chochote.
Wataalamu wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria ndio wasimamizi wakuu wa vyanzo vya maji ikiwemo mto Mori. Wanasema athari za wazi zipo na tena zinaonekana dhahiri kwenye mto huo.
Ni tatizo ambalo tunakabiliana nalo katika mto Mori, na ni changamoto moja kubwa sana ambayo ipo. Wanajamii kwa kutofahamu wamekuwa wana mtindo wa kuchepusha mto kwa lengo la kuweza kupata maji ambayo wanayatumia kwenye mashamba yao kwa ajili ya umwagiliaji, pasipo kujua kwamba kwa kitendo kile wanachokifanya wao wanaangalia uhitaji wao wa maji, lakini mwisho wa siku unakuta ule uhitaji wao wa maji unakuja kuwaletea madhara mengine makubwa.
Kwa hiyo ni kilimo ambacho sio endelevu, lakini wao wananchi kwa kutokujua wanaendelea kufanya hizo shughuli kiasi kwamba unachepusha ule mto na matokeo yake unakuja kuwaletea madhara. Tumeweza kuona katika kijiji cha Chereche madhara ambayo yametokea, lakini sababu kubwa pia kwa wenyeji walivyotuambia ni ufugaji holela.
Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria tunawajibika moja kwa moja kuhakikisha usalama wa watu na rasilimali maji hii inakuwa sio yenye madhara, inakuwa ni rasilimali salama na productive. Kwa hali iliyoko katika bwawa lile la Chereche na Mto Mori, ni lazima tunatafuta namna ya kihidrolojia kwa ajili ya kunusuru ile hali ya wale wananchi ambao wanalima katika lile eneo waendelee kuwa na kilimo ambacho ni endelevu. Ndiyo maana ya kuwa na ile rasilimali. Inapokuwa kwenye hali iliyoko pale, manake haina faida tena, inakuwa ina hasara. Lakini pia tutaenda kuangalia panapo mambo matatu makubwa. La kwanza ni elimu ambayo ni endelevu. Ni lazima tuwe tuna elimu endelevu, wananchi wapewe elimu ya kutosha na waweze kuelewa athari za kutolinda uasili wa kile chanzo husika. Lakini la pili, tutakazia sheria pale inapobidi. Tutafanya law enforcement kwa wale ambao kwa maelezo ya kawaida wanakuwa wanakaidi, basi lazima sheria ifanyeje, iweze kuchukua mkondo wake. Lakini tutatoa elimu kwanza, then tutaweza kufanya kuimplement. Lakini lazima tutumie njia za kitaalamu za kihidrolojia kuhakikisha mto unarudi kwenye hali yake ya awali na lile eneo ambalo limejaa maji kwa sasa liweze kuendelea na kilimo kama ambavyo walikuwa wakitumia hapo awali.
Mji wa Tarime uliopo mkoani Mara ni mojawapo ya baadhi ya miji nchini inayotoa fursa ya utunzaji wa vyanzo vya maji ili kunusuru hali na kusaidia upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Kinachofanywa sasa katika mji huu ni kwamba visima vya asili vimepewa kipaumbele zaidi kwa malengo husika, ikiwemo kuhakikisha swala la uharibifu wa vyanzo hivyo unadhibitiwa na maji yanapatikana kwa uhakika.
Kisima toka enzi sisi tunakuwa, wazee wetu walikuwa wanatuambia hiki kisima ni cha masharti. Maana yake kulikuwepo na mashetani makubwa yakiishi katika kisima hiki. Mwanamke aliyekuwa akiingia katika siku zake, siku za enzi, hawezi kuingia kwenye kisima hiki kuteka maji. Alipokuwa akiweza kuingia kwenye kisima hiki, maji yalikuwa yakiweza kubadilika. Alafu na nyoka wengi wa rangi ya kijani walikuwa wakiweza kutanda mpaka kwenye geti. Hapo zamani kulikuwa na geti ya miti, hapo palikuwa pamezingirwa. Kwa hiyo ulikuwa huwezi, nyoka zinaweza kutanda za kijani zote kwenye kisima na mwanamke hawezi kuchota maji. Akilazimisha, ina maana maji yatabadilika, yatachafuka. Sasa kadiri tulivyoendelea kuishi na mazingira na usasa unakuja, watu wakawa wengi wamehamia huku mahameni kujenga majumba. Unajua wakati wa vijiji zama hizo watu walikuwa mbali mbali. Sasa walipohamia, mazingira ya wale wanyama waliokuwa wanaweza kukaa kwenye maeneo haya wakaanza kumuvu pole pole. Kwa hiyo masharti yakaanza kuwa yanakwenda yanafanya nini? Yanabadilika. Lakini hiki kisima hakikauki maji abadani asirani.
Inabainishwa waliokuwa wakiharibu vyanzo vya maji, adhabu kali ilikuwa ikiwakabili, lakini muhusika wa uharibifu hawezi kuachwa salama.
Tukio ambalo tunalikumbuka ni mtu aliyewahi kufyeka hapa akalima, maji yakapungua kwa asilimia, yani yakapungua kabisa kiasi kwamba tulitaka kuhangaika. Tukaja tukafanya tambiko la kuchinja kondoo hapa, tukawaomba wakuu na mambo yakarudi kuwa vizuri. Kitu sisi nyuki mnaowaona hapa hao ni vitu vya kawaida ambavyo tunaviweka, lakini hatuviweki kwa kutisha. Wewe ukishaingilia mazingira haya, sisi wenyewe tu tunakuita, unakuja mwenyewe, na usipotaka basi tunatumia sayansi yetu. Mwenyewe unakuja, au ile tunatumia sayansi na kufuata mwenyewe unatufuata sasa kuomba msamaha.
Tukio la ajabu kabisa ambalo mimi ninaamini katika kisima hiki. Mimi nilikuwa ni mmoja ya wataalamu wa idara ya maji. Alikuwepo katibu mmoja wakati huo wa serikali moja, alikuwa anaitwa Amos Makenena. Alilazimisha kuchimba juu ya kisima. Nikamwambia, mzee, hiki kisima huwezi kuchimba juu ya kichwa, chimba chini ya miguuni kule ndiko unaweza ukapata nini? Maji. Historia ambayo siwezi kusahau. Alilazimisha. Wataalamu wamekuja wa sawa, tukaenda tukachimba kule. Maana yake tunaweka zile link ndani ya sekunde, yani ukichukua nusu saa umechimba kisima, unazamisha lingi, imeshafunikwa na udongo na maji, haionekani kwa macho yangu na mimi nikihusika kama mtaalamu.
Nikamwambia bwana, unalazimisha utatuharibia maji, sisi ni watumiaji, wewe ni mtu wa kufanya kazi unaondoka. Kiache hiki kisima kama jinsi kilivyo, tukitumie kama jinsi kilivyo. Kwa maana hiyo historia hiyo sintaisahau.
Utunzaji wa mazingira na upandaji wa miti karibu na vyanzo vya maji ni muhimu kwa amani na usalama wa dunia.
Maji kwa sasa yanatumika vizuri. Kufika mwaka 2021 huu tumeweza kupata msaada wa kupanda miti, yani miti imepandwa mita 60 kutoka hapa nilipo chanzo cha kisima ni mita 60. Mita 60 yani inavyotakiwa ulinzi wa kisima. Sasa mita 60 hii naona imeokoa sana, hata ile ufuaji walikuwa wanafua watu kiholela, sasa hivi kwa kweli hawafui. Wale ng'ombe waliokuwa wanazagaa mazingira haya sasa hivi hayapo. Ninatumaini kwamba kwa mfumo huu uliojitokeza, serikali hata idara ya afya itapunguza sana kasi ile ya matumbo ya watoto na wakina mama na wakina baba kwa sababu ya utunzaji bora wa maji. Hivyo maji ni uhai, tuyatunze na tuyapende na yao yatatulinda.
Lakini uboreshaji wa visima hivyo uliofanywa na Mamlaka ya Maji Vijijini kwa usimamizi wa Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria umeleta ufanisi wa upatikanaji wa maji kwa wananchi licha ya uharibifu ambao umefanyika.
Sasa kwenye visima vya asili naweza kusema vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna vile ambavyo tumejitahidi kuviboresha na kuna vile ambavyo havijaboreshwa. Kwa ukanda huu wa juu tunamaanisha ukanda wa Borega, ukanda wa Kaisangura, ukanda huu wa juu juu. Wao visima vyao vingi sana vimeboreshwa kulingana kule kuna chemchem nyingi sana. Kwa hiyo uboreshaji unasaidia sana. Kwanza unasaidia kuconserve ile source ya maji, na la pili inasaidia sasa mwananchi baada aingie na ndala na ndoo kuteka maji, anakuwa anapata tu pembeni pale, tunatoa tu bomba huwa anateka kwa pale pembeni. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa sana imesaidia. Of course hatujaweza kufanya coverage kubwa, ila kwa wale wananchi husika, kwa kijiji husika, kwanza tunasaidia kupata maji safi na tunasaidia kulingana na milipuko ya magonjwa ambao visima tulivyoviboresha hivi, ukiachilia mbali ambao hatujaviboresha. Hivi hatujaviboresha navyo ndio bado tupo kwenye mpango, tumeona hivi tulivyoboresha inatupa hatua fulani. Baada ya mtu kuingia mule na ndala, wengine unajua huku kila mtu maji yakiwa wazi anajua namna anachokifanya. Nadhani hivi uboreshaji imesaidia sana kuepuka milipuko ya magonjwa.
Tunazo tamaduni zetu za asili tangu zamani ambazo tunazitumia. Kila sehemu wana tamaduni zao. Huku wilaya ya Tarime wanazo za kwao, ukienda Kagera wanazo za kwao, ukienda Mwanza wana tamaduni zao. Kila pahala kuna tamaduni ambazo wakati mwingine tunazivuruga, na tunapokuwa tunazivuruga ndio matokeo yake kama wazee wanavyosimulia kwamba ukienda tofauti na matakwa yako, matakwa ya maeneo husika, basi haya maji yanakatika, haya yanaisha, yanapungua. Lakini ukienda kwa taratibu ambazo wameziweka wao, na bahati nzuri haziathiri shughuli za binadamu za kila siku, basi yale maji yataflow. Kwa ni jambo la msingi sana kufuata sheria, lakini pia kuangalia tamaduni za eneo husika zinasemaje, ili tuweze kufanya sustainability ya maji. Maanake tusipofuata zile tamaduni ambazo zilikuwepo, ukiangalia halisi kwa nini hiki chanzo kipo hapa, ukianza kudig deep unaweza kukosa sababu. Maji mengi kiasi hiki unayapata katika kipande hiki kidogo cha ardhi ambacho unakiona hapa, yenye flow kubwa kiasi hiki.
Jukumu la kutunza vyanzo vya maji ni langu mimi na wewe. Sote tukishirikiana, hakika tutafanikiwa.